E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mbosso Khan. Mange Kimambi pamoja na Mbosso Khan. Mbosso Khan msanii wa Wasafi. Sasa Mbosso bwana ni moja kati ya watu ambao kiukweli wamekaa kimya sana kuhusiana na maskendo ya wanawake. Japo ndo hivyo wana watoto kama sijui watano na kila mtoto sijui na mama yake, lakini Mbosso kwa sasa hivi kiukweli ni muda mrefu umepita bila kuwa na skendo ya wanawake, au sio? Ya, sasa hapa Mange Kimambi bwana amekuja na kuelezea kuhusiana na issue ya Mbosso kuwa na mwanamke Marekani. Umenipata vizuri. Kwa amekuja na hiyo issue kwamba bwana jamani, tumempata mwanamke wa Mbosso wa Marekani. Anasema kwamba kuna ushahidi wa video kabisa, njooni muione. Sasa watu hapa kwenye comment section ndio kuna vichekesho. Watu wanashangaa kweli kweli kwamba Mbosso jamani, tulikuwa tumeisha msahau kabisa kuhusiana na issue ya madem. Kama huyu anasema kwamba Mungu, anasema kwamba Mungu mkubwa isee, mpaka watu tulikuwa tushaanza kuhisi kuwa jamani hanisi. Haya dada Mange, tunamtaka na wa Omari Nyembo, yani Omari Ommy Dimpoz. Unaona bwana, so huyu hapa anasema eti kwamba alikuwa ameshaanza mpaka kuhisi kuwa labda jamani hanisi. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba unataka tu kumuua mtoto wa watu na ugonjwa wake wa moyo. Anasema kwamba ufuatilie ile kwamba uifuatilie ile mishangingi, achana na huyo bwana, hanaga jambo na mtu. Unaona bwana, so watu wanasema Mange Kimambi amwache Mbosso kwa sababu Mbosso kwanza ana ugonjwa wa moyo, kwa hiyo anaweza kumsababisha matatizo, lakini pia hanaga jau na mtu. Kwa hiyo huyu hapa anasema eti kwamba Mange Kimambi angejikita tu kuwafuatilia mashangingi. Huyu akaja akasema sere huyu huyu leo ana demu Marekani. Akaja akasema Mange Kimambi, umemuona TikTok Mama Eliza anaomba huruma ya CCM na vyama vyote, lakini anasema tunaomba msaada, kasahau kama alimkataa mtoto wake Til. Okay, mambo ya siasa haya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Mange Kimambi kijana kwamba Mange Kimambi kijana mtu TikTok nimemuona, nimeona kaposti sijui maana gani huyu. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi unamtaka Mbosso wewe sio bure. Akaja akasema hatimaye Selemani kafikiwa. Huyu akaja tu akaweka emoji ya kucheka na kusema kwamba du Selemani we. Huyu akaja akasema pia kwamba huwa anawaonea huruma sana wasiokuwa na app. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo akatuacha sisi huku kamfuata Marekani. Kamfuata Marekani, okay. Kwamba huyu hapa anasema ameacha warembo wa Bongo, ameamua kwenda Marekani. Why? Watu wanaulizana why? Kwa nini Mbosso ameamua kuvuka ng'ambo kwenda kufuata vifaa vya huko alafu akaacha wabongo? Lakini ndio hivyo, kipendacho roho hula nyama mbichi. Akaja akasema pia kwamba kijana amevuka boda. Kijana amevuka boda. Mwingine pia akaja akasema kwamba au ni weye mtoto wa anko yangu, mtoto wa anko wangu, manake akamtagi pale mrembo mmoja anaitwa Itsi Rusi au Rukia. So huyu naona anaishi Marekani. So huyu hapa anamwambia kwamba au ni wewe ndugu yangu ndo una date na Mbosso Khan. Huyu akaja akasema kwamba Mbosso, kwa hiyo Mbosso ndio umemsahau Aslay, hata ya Moto Bendi sijapenda ise. Akaja akasema ila Mbosso bwana, sasa Kiingereza anasema kwamba sasa Kiingereza ni kuteleza tu.
Huyu akaja akasema Mbosso kwa nini au umenisaliti? Yakaja akasema nilitaka kushangaa Mbosso Khan tena unyamwezini ashindwe kuwa na makeke kweli? Huyu akaja akasema nyie, anasema kwamba hajachafua hali ya hewa na shukuru Mungu aisee. Huyu akaja akasema tusokuwa na app jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba unamtaka nini wewe Mange Kimambi? Kwa sababu kwamba ndo maana kale kadada alikozaa nako kalikonda sana maskini. Kwa sababu kwamba huyu naye angetulia tu asije akamchokoza, asije akachokoza mengine. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo mengi, masaa ndio machache, ukichelewa tu kidogo unapitwa na mengi. Huyu akaja akasema kwa mara ya kwanza jamaa yuko aponi. Hivi ndo mara yake ya kwanza Mbosso kutajwa kwenye app. Okay. Akaja akasema twendeni sasa faster. Kasa kwamba nimetoka tu kukojoa, nimesha kwamba umeshatupiga na kitu kizito kichwani pu. Mange Kimambi pu. Yakaja akasema kwanza naye akachafua hali, anasema kwamba Mbosso naye akachafua hali ya hewa jamani. Yakaja akasema Mange Kimambi hapo oye, anasema ngoja ni wai. Sasa kwamba kwa hiyo vyakula uswazi huwa anatupiga. Kwamba kwa hiyo vyakula uswazi huwa anatupiga. Ya, huyu akaja akasema pia kwamba nyo pumbavu leta hii. Akaja akasema jamani umbea utaniua. Huyu akaja akasema pia kwamba tupe sasa yaliyojificha. Kwa sababu kwamba dada Mange Valentine hii usituache watupu kwenye app, maana matukio ni mengi. Yakaja akasema Mbosso huyu huyu anayejifanyaga hana mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa najiuliza Valentine Day inaendaje vizuri bila VPN za town. Anasema kwamba si akanichanganya jitu, sijui maana gani. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.